Kazi na utu. CCM oye! Kilosa oye! Ndugu zangu wa Kilosa, niungane nanyi kumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa Kilosa salama sana na kuwakuta wana Kilosa mmejaa kwa wingi mkitusubiri. Kilosa oye! Nawashukuru sana, asanteni sana. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wetu, nawashukuru sana, wameyasema yote. Ameanza mdogo wangu Londa, kakaangu Kabudi amemaliza yote. Sasa mimi sitaki kurejea tena yale ambayo tayari yalishasemwa yaliyofanyika ndani ya wilaya ya Kilosa. Niungane nao kusema walioyasema yote ndiyo yaliyofanyika. Kama wameacha madogo sana ambayo nitayaeleza kidogo sana. Lakini washukuru watoto wangu wa Hamasa. Hamasa oye! Mmetuchangamsha vizuri sana. Na washukuru sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Nawashukuru sana wananchi na wana CCM wa wilaya ya Kilosa, kwa maana ya jimbo hili la Kilosa, lakini na jimbo la Mikumi. Mmekuja kwa wingi sana, na hii ni kudhihirishia umma na ulimwengu kwamba CCM ina wenyewe, na wenyewe ndio hawa hapa uwanjani. Hawa ni wa Kilosa. Lakini nataka niseme, toka tumezindua kampeni kule Dar es Salaam, nimeingia Morogoro, kila kiwanja kimefurika. Hii ndiyo maana ya CCM ina wenyewe. CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, na machache sana ya kusema. La kwanza, najua kwamba bado kuna barabara ambazo zinataka kufanyiwa kazi. Barabara ya Kilosa Ulaya Mikumi tumejenga sehemu, sehemu bado hatujajenga. Nataka niwaambie miaka 5 ijayo tunakwenda kuifanyia kazi barabara hii. Lakini jengine ni kwamba tuna ushoroba wa iliyopita reli ya SGR. Amesema vizuri Waziri Kabudi, ushoroba ule tunakwenda kuujenga viwanda na maghala ili uwe ushoroba wa biashara. Na kwa bahati nzuri ndani ya wilaya ya Kilosa mna vituo viwili vya SGR. Kwa hiyo jitayarisheni kwa fursa zilizoko kule, zile ni fursa za biashara, na nawaomba wana Kilosa mzitumie na msiwache watu kutoka maeneo mengine kuja kuzitumia. Lakini la pili, najua bado hatujafanya vizuri sana kwenye maji. Miradi ipo imeanza, na nataka niwahakikishie miaka 5 inayokuja tunamaliza tatizo la maji ndani ya wilaya ya Kilosa. Tunakwenda kumaliza kabisa ndani ya wilaya ya Kilosa. Lakini jengine ambalo nataka nilizungumze hapa ni suala la tatizo la ardhi lililokuwa linawakabili wakulima wa Kilosa. Ni kwa sababu hiyo niliwataka Wizara ya Ardhi kufuta mashamba yasiyoendelezwa na kupanga matumizi upya. Natambua kwamba jumla ya mashamba ya ekari 53,475 karibu 76 yalifutwa milki zake na kupimwa ekari 21,872. Ekari hizi zilizopima ziligawiwa kwa matumizi ya kilimo, makazi na uwekezaji, na wananchi 8,557 walifaidika, nao wametoka kwenye vikundi 186 katika vijiji 11 waligawiwa mashamba haya. Najua kazi ya kupima inaendelea na kazi ya ugawaji tunakwenda kuimaliza tutakaporudi kuendesha serikali. Niwahakikishie tutagawa bila kumwonea mtu, bila dhulma, Na wale wenye shida tunawatambua watapata vipande vya ardhi. Lakini jengine, ninafahamu kulikuwa na changamoto ya migogoro baina ya wafugaji na wakulima, imeanza kufanyiwa kazi, lakini nataka niwaambie kwamba ahadi ya Chama cha Mapinduzi ni kuendeleza programu ya Tutunzane ile ambayo imefanya kazi nzuri sana pale Mvomero. Wakulima na wafugaji wanaishi pamoja kwa upendo mkubwa baada ya ugomvi wa miaka mingi. Tutaleta programu ile hapa, lakini kubwa zaidi ni kuongeza maeneo ya wafugaji. Tuna maeneo yanayopata ekari milioni 3.46 na tunakwenda kuongeza hadi milioni 6 kwa ajili ya wafugaji. Hii ni kuepusha migogoro ya wakulima na wafugaji. Wafugaji oye! Wakulima oye! Ndugu zangu, nimepita nimeona idadi ya watoto ndani ya wilaya ya Kilosa, na kama tunazaa, Mungu atuwekee watoto wengi vile, bila shaka huduma za elimu, huduma za afya bado zinatakiwa. Tunakwenda kuongeza mashule ya msingi na sekondari ndani ya wilaya ya Kilosa, lakini pia tunakwenda kuongeza huduma za afya ndani ya wilaya ya Kilosa. Kwa upande wa kilimo tunakwenda kuendelea na mpango wetu wa ruzuku ya mbolea, pembejeo na mbegu, tunakwenda kuendelea nao. Lakini amesema vizuri profesa hapa, Profesa Kabudi, bwawa la Idete. Bwawa la Idete tunakwenda kulikamilisha ili liweze kutumika kwa kilimo vile vile, mbali matumizi ya maji majumbani na matumizi mengine, lakini kilimo vile vile, ili tuweze kuzalisha kwa tija zaidi. Tunafahamu ili ardhi iweze kuzalisha vizuri lazima iwe na afya nzuri. Tunaendelea kuwapatia vitendea kazi maafisa ugani ili kupima afya ya udongo na kujua ardhi yetu ina shida gani, tuitibu vipi ili wakulima wazalishe kwa tija zaidi. Kama alivyosema Profesa, Chama cha Mapinduzi na serikali yake tunaahidi kujenga soko la kisasa hapa Kilosa na tutakuja kulijenga. Ndugu zangu, baada ya ahadi hizo sasa, kwa heshima na taadhima, nichukue fursa hii kuwashukuru sana wana Kilosa kwa ukarimu na zawadi mlizotupatia. Tunawashukuru sana, na nimeambiwa utafanya utaratibu na watu wa protocol waendelee kupokea zawadi hizo. Kilosa oye! Oktoba! Oktoba! Haya, safari ya kuomba kura imeanza ndugu zangu. Tuko hapa kwa madhumuni hayo, kuomba ridhaa yenu wananchi, mkipigie tena kura Chama cha Mapinduzi kiweze kuongoza nchi hii kwa miaka tena mitano inayokuja, ili safari yetu ya maendeleo ya kujenga Tanzania tunayoitaka iendelee. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana, takapofika 29 Oktoba, mambo ya kuomba kura yataendelea. Wabunge hawa madiwani watakwenda kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kwenda kuomba kura kwa Chama cha Mapinduzi. Nawaomba sana, wanapokuja wapokeeni na mtupigie kura. Kifika tarehe 29 Oktoba, pigeni kura kwa Chama cha Mapinduzi, safari yetu ya maendeleo iendelee. Hapa sasa ninaomba kura mahsusi kwa mbunge wetu Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi kwa jimbo la Kilosa. Profesa, naomba usogee hapa. Lakini pia naomba kura kwa ndugu yetu mbunge wa jimbo la Mikumi Dennis Lazaro Londo, Profesa Kabudi wako hapa. Hawa ndio wabunge Chama cha Mapinduzi kilichoamini kuwaleta, twende nao kwenye safari ya maendeleo.
Mwezi wa 8, ndugu zangu, nilikuwa hapa na niliwaomba mnirudishie hawa watu. Wamerudi. Na nilipotoka hapa nikaenda kuwapa dhamana kubwa. Nataka niwaambie, Naibu Waziri Londo ananifanyia kazi nzuri sana pale mambo ya nje. Profesa Kabudi ananifanyia kazi nzuri sana na habari, mila, sanaa, michezo na utamaduni wetu. Wanafanya kazi nzuri sana, nirudishieni niendelee nao. Lakini pamoja nao madiwani wetu wako pale. Ninaomba sana, hili ndio bunge lenu dogo la huku Kilosa, la wilaya Kilosa. Hawa ndio wanaopokea fedha na kusimamia miradi yote ambayo leo tunaizungumza hapa. Naomba sana wapeni kura zenu, warudi waifanye hiyo kazi kwa umahiri mkubwa. Safari ya maendeleo iendelee. CCM oye! Wana Kilosa oye! Oktoba! Oktoba! Wana Kilosa, hebu hamasa msiitikie. Nataka kusikia sauti ya wana Kilosa zaidi upande ule kule. Wana Kilosa, Oktoba! Namna hiyo wana Kilosa. Nawashukuru sana, na hawa waliokuja mbele hapa ndiyo madiwani wetu wa maeneo yetu, wako 40 wa maeneo yetu, na baadaye tutapata madiwani wa viti maalum. Kwa hiyo tunaomba kura zenu kwa Chama cha Mapinduzi, mafiga matatu. Mimi mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nitakuwa na mwenza wangu Dr. John Emmanuel Nchimbi, lakini pia wabunge wa majimbo ya Kilosa na madiwani wetu. Oktoba! Asanteni sana, asanteni sana.